Mama, nini kinachoendelea hapa?
Kinachoendelea hapa, wamefuata mwili wa marehemu uko hospitali Bugando, tuusafirishe kuupeleka Musoma. Lakini sasa tatizo lingine ambalo limenikumba hapa linanichanganya na akili, kuna mtoto wa marehemu mkubwa alikuwa anaishi na huyu mama huyu marehemu, lakini yule mtoto mpaka sasa hivi, jana wamemleta hapa usiku, sijui saa 7 za usiku, saa 8, mtoto amechanganyikiwa, yani mtoto anatukimbia, anakimbia hadi hata mama yake mzazi. Mpaka sasa hivi huyo mtoto hatujamuona, aliondoka hapa na nani? Wakasema wazi kwamba atamleta kesho asubuhi, lakini mpaka sasa hatujamuona huyo mtoto. Na sasa hivi tunategemea gari muda wote ikifika hapa muhimu tunaondoka. Unaona sasa, je, tukiondoka huyo mtoto atapatikanaje?
Labda ni kwa nini unaambia kwamba wanamkatalia mtoto wako, mjukuu wako?
Yaani hamna sababu yoyote. Mimi sijui sababu kinachosababisha wanamkatalia.
Labda ulishawahi kuongea na upande wa pili na ukajua sababu ni ipi?
Yaani kila wanavyomfuata wanamkatalia mtoto kwamba mwacheni tu akae atakuja. Mwacheni tu akae atakuja. Ndio jana kuna mwandishi mmoja ameenda pale akang'ang'ana kang'ang'ana, ndio akaja hapa akatufungulia mlango, ndio tukaingia humu ndani, akaja na huyo mtoto. Akasemaje sasa Washirafu, baki hapa, huyu namfahamu nani, bibi kizaa baba, na huyu hapa ni mama yangu, na huyu hapa ni bibi kizaa mama. Kwa hiyo bakia nao hapa, kesho endo mzike baba yako mtarudi. Akasema mimi hapa sibaki, labda mimi kubaki hapa mnifuatie yule mama, yani dada yake na marehemu, mniletee ndio nikae naye humu ndani. Sasa hapo katikati kuna nini jamani? Mimi najiuliza, yani nimeshindwa hata
Mlango ulifunguliwa saa ngapi na hali ilikuwaje ndani baada ya kuingia?
Yaani mlango ulifunguliwa muda wa saa 8 za usiku. Lakini hali yenyewe ilikuwa tu ni ya kawaida.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.